Adira wana wa mayo Eseya. Asante sana baba wana wa mayo haha lulu kwandija lelo mkubiza Uislamu kubitira bageni biza bizaga bafumile kule sana kutuzengeli inumbele ili kusudi tusalile yangu kwa tuecho kwetekene dini yae ya Kiislamu wangu. Ehe, kwa hiyo nabenkaribisha na shoshe usukani mwa Ostazi Abasi ankaribisha ongeni wise atusilimisha yangu chene. Ehe, wale abedi yangu chene, wale maganga okubiza abedi, wale shija okubia takbir.
Kabla
أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Kwa ulimi na nakiri moyoni, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na hakika Muhammad ni mjumbe wake na ni mtume wake. Nashahidilia kwa ulimi na nakiri kwa moyoni ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Nashahidilia kwa ulimi na nakiri moyoni ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, na Isa bin Maryam ni mja wake na ni mtume wake na si Mungu. Takbir.
Allahu Akbar. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya na uzima wa kuweza kuwa mahala hapa mpaka sasa. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Ndugu zangu kina baba na kina mama, wakati wetu umekwenda sana na matumbo yako vibaya. Tukizungumza sana itakuwa shida. Tuzungumze mambo matatu, usia wangu ambao nitauacha hapa leo. Jambo la kwanza nitazungumza umuhimu wa dhamana hii tuliopewa ya kujengewa msikiti. Lakini la pili tutazungumza uelekeo wa Waislamu, lakini la tatu tutazungumzia uchaguzi. Hadidu saa ya wakati wa sasa ni uchaguzi. Kama shekhe wenu wa mkoa, kiongozi wenu mkuu, nini ninatoa maelekezo kuendea uchaguzi wa nchi kuanzia nafasi ya udiwani na ubunge kadhalika na urais. Wote tuliohudhuria hapa tunatambua kwamba kilichotukusanya hapa si kingine kuwa ni mashahidi Wa kushuhudilia msikiti wetu leo rasmi unafunguliwa kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa wale waliotoka Tabora, waliotoka sehemu mbalimbali, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hatua zao azipime, hata kama wamekuja kwa vipando vya pikipiki, baskeli au magari. Mungu apime hatua zao za kuja, awalipe thawabu, na hatua za kurudi Mwenyezi Mungu atuondolee madhambi. Leo hadhara hii Mwenyezi Mungu anaiona wakati wa sasa, na wote hapa majina yetu yameandikwa kwamba hawa ndio waliohudhuria katika uzinduzi wa msikiti fulani siku fulani na saa fulani. Majina haya siku ya Kiyama yatatolewa, kila mmoja ataambiwa fulani bin fulani, siku fulani, mahala fulani, ulikwenda kushuhudia nyumba yangu ikifunguliwa. Atalipa pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemkadiria. Sasa huu msikiti una watu wanne ambao Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amewaeleza. Kwanza amewaeleza wanaojenga, hawa wenzetu wa tijara turabiha. Lakini Mungu amewaeleza wanaoimarisha. Kuimarisha ina maana ni kutunza kitu. Una baskeli yako, una pikipiki yako, ukisema mimi naamua pikipiki yangu niimarishe, ina maana utatizama oili, utatizama tairi, utatizama rangi na kadhalika. Hata itakaa miaka 40, kama unaitunza sawa sawa, itakuwa kama umeinunua jana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama salah wa ata zakah, na mwisho wa aya. Kuimarisha ni kutunza msikiti. Ndio jambo ambalo nataka niwaambie kina baba na kina mama ambao mpo hapa, ambao leo msikiti huu mnakabidhiwa. Nyinyi Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'ani. Imamu ametaja kwenye Qur'ani, katibu yumo. Maana kuimarisha hawezi akaimarisha imamu peke yake, lazima aimarishe imamu na wale anaosaidiana nao na wale waumini wanaoswali katika msikiti ule. Hao watu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amewataja. Na waomba sana kina mama na kina baba, dhamana huu msikiti ipo katika mikono yenu, na siku ya Kiyama mtaulizwa, msikiti huu umekuwa hivi, mliutunzaje? Mungu anapokitaja kitu kwenye Qur'ani, ina maana anakitizama na anakilipa thawabu ama anakilipa dhambi. Mkiutelekeza mtaadhibiwa, na mkiutunza mtalipwa nini? Thawabu. Usia wangu, msikiti huu uswaliwe. Sawa kina mama eh? Utunzwe, usafi. Usafi unaanzia chooni. Chooni kule ambako tunakwenda kukidhi haja zetu, usafi unaanzia kule ndio uingie msikitini. Na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mtafanya hivyo, kina baba na kina mama, sawa eh? La uchaguzi, wakati katajwa diwani hapa, kina mama mlipiga shangwe, sawa eh? Na imani ni diwani wa CCM. Diwani yuko wapi? Simama bwana. Wewe chama gani bwana? Naam. Sasa kura za maoni zimeisha jana eh? Ndio kaongoza kwenye kura za maoni. Kwa vile yuko hapa amehudhuria katika viwanja vya msikiti mtukufu, katika mahala ambapo kiwanja Mungu anakihesabu. Hii misikiti, ndugu zangu Waislamu, Mungu akiitizama ardhi, misikiti inatoa nuru, inawaka. Hivi ni vituo vya Mwenyezi Mungu ambavyo ameviweka katika ulimwengu mzima. Kwa vile yuko hapa, basi uchaguzi wake huo mwepesi. Achaguliwe.
Nafasi yake ambayo kaomba, lakini ana mbunge wake, mwisho ana rais wake. Sawa kina mama, eh? Swala la rais limeshakwisha hilo, hatulisemei hapa. Tunajua tuna rais mmoja ambaye tunampa dhamana ya kutuongoza katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa nawaomba kina baba na kina mama tujitokeze kwenda kupiga kura. Kupiga nini? Kura. Kura ni haki ya Mtanzania, lakini kura ni thawabu. Ukienda kupiga kura unapata thawabu, kwa sababu kura yako itasaidia kumuweka diwani, kumuweka mbunge na kumuweka rais. Hawa watu watatu ndio wanaotengeneza kitu kinaitwa serikali, mamlaka. Na mamlaka hizi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amezizungumza kwamba mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale wenye mamlaka yenu juu yenu. Sasa muende kwenye kupiga kura, cha kwanza. Lakini si vibaya kusema mchague viongozi ambao mnaona hawa wanaweza kuwasaidieni, kuanzia diwani, mbunge na rais. Asije mtu akawashawishi akawaambia msiende kupiga kura, nendeni mkapige kura. Lakini la tatu, mfuate taratibu za serikali zitakazowapangia. Mfano, ukiambiwa piga kura, rudi nyumbani, we piga kura yako, rudi wapi? Nyumbani. Jeshi la polisi katika mamlaka ya nchi lina kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza, kulinda raia. Kazi ya pili, kulinda mali zetu, na kazi ya tatu ni kulinda mipaka yetu ya nchi ambayo inatuzunguruka. Sasa tusiwasumbue polisi, badala waache kufanya kazi zako waanze kushughulika na sisi kwa fujo tutakazozifanya siku ya uchaguzi. Kina baba, kina mama, vijana na waombeni. Serikali ikisema piga kura, simama hatua 70. Wewe wala usitake makubwa bwana, simama hatua 70. Ukifanya mjuaji sana bwana, utakamatwa, utawekwa ndani, jua litatoka na usiku utaingia. Kama shekhe wenu wa mkoa, nawaambieni mwende mkapige nini? Kura, na mfuate maelekezo ya serikali. Sawa kina baba? Na diwani wetu tunaye hapo, tumeshambashiria kwa yeye kuhudhuria hapa, basi Mwenyezi Mungu amjalie kheri ashinde. Na sisi tuliofika hapa, kina baba na kina mama wenye shida mbalimbali, kwa utukufu wa siku ya leo na utukufu wa jambo tunaolifanya hapa, Mwenyezi Mungu atuondolee shida zetu, atufanyie mepesi maisha yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.